Wanakwambia ni mtoko, Yanga na Simba ni mtoko tosha. Bado tupo kwenye mwezi mtukufu, kwa hiyo unapomaliza game yako unapata futari, lakini inategemea futari hiyo unaweza kuipata vipi. Unaweza kuipata huku unalia ama huku unacheka, kwa hiyo ni vyovyote vile, lakini hayo yote yanaenda kutokea baada ya dakika 90 kukamilika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Shabiki wa Yanga kulia kwangu, mambo vipi?
Poa, niambie Pablo.
Kwema?
Ah, fresh.
Mwanangu unatabasamu.
Ah, niko vizuri kama Manara TV.
Kama Manara TV.
Kama Manara TV anavong'ana sisi tunang'aa.
Bwana, tuambie mechi ya leo kwa mtazamo wako, kwa kikosi na namna Yanga anavyocheza siku hizi, kipi hasa unakitarajia?
Mimi natarajia ushindi zaidi ya goli 2. Ndio kitu ambacho nachotarajia, ushindi zaidi ya goli 2. Kwa Simba ile ambayo naiona kama laiti leo Simba nikitoka naye suluhu au yani kifupi nikitoka naye suluhu Simba nitajilaumu. Kutoka na Simba na mimi na kikosi kizuri kuliko hata Simba.
Na yeye ana kikosi kizuri.
Sawa, uzuri wa Simba, uzuri kwa watoto wadogo wenziwe ambao hawajapanga kiusajili. Lakini kwa mtu kama mimi bingwa ya nchi hii, kwa Simba ni mtoto mdogo. Kwa nikitoka naye suluhu nitaumia sana.
Debi ya kwanza kwa Robertinho tumeona alibadilisha mfumo mzima dhidi ya Ihefu na akashinda goli 2. Hauogopi?
Ah, unajua nikupe siri moja. Yule Robertinho ni kocha mzuri, sio kocha mbaya na anajitahidi, lakini sio kwa upande wa Yanga. Sisi tunamfunga. Simba ukiangalia wao ukiwakamata tu wawili tu. Ukinkamata pale Chama, ukinkamata na Mzamiru, biashara umemaliza.
Na Yanga?
Lakini pale Yanga sisi umkamate nani yani? Utankamata labda pale, labda utankamata Mayele, kuna Shua Boy. Ukimwacha Shua Boy kuna Bangala. Ukimwacha Bangala kuna Musonda. Ukiacha Musonda kuna Nabi naye. Nabi naye utamkamata naye.
Hii makeup uliyopaka hii baada ya kupoteza mechi ya leo inaweza ikafutika?
Hapana, haiwezi kufutika.
Unaitwa nani?
Naima.
Naima, unatokea wapi?
Mbagala.
Bwana Naima, umependeza kweli kweli.
Asante.
Yanga Wapo bwana.
Simba hapatikani warembo kama hao blaza. Wapo. Hao Yanga tu.
Kweli?
Kweli, piskali zote zipo Jangwani.
Yanga.
Bwana Naima, tuambie utabiri wako kuelekea mechi ya leo.
Leo na uhakika kwamba tutashinda goli 2.
Yaani ujasiri unautoa wapi kwamba Yanga anashinda?
Yes, ujasiri ninao kwa sababu kikosi changu kizuri kuliko Simba.
Kikosi chako kizuri.
Na wana msimu kibao hawajatufunga. Kwa hiyo nadhani tutaendelea ku
Mwezi mgumu ukimalizana na Simba una Rivers United.
Sawa, nimejipanga kwa wote. Ila namwanza kwanza mnyama.
Naima, lipi la kuambia kina dada ambao bado hawajajitokeza kwa jinsi ambavyo tumezoea kuwaona katika uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Wajitokeze tu kwa wingi na wapende mpira.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga?
Na wapenda wote.
Shukrani.